So watu wangu wa Stockholm, currently tuko kwa street, sijui street inaitwaje hapa Amsterdam. And this is how the street looks like hapa Amsterdam. Manzee, kuna vile hizo hao zinakaa poa, lakini on this side haona una vile zinakaa. And then za hizi house za huku zinakaa house za kitambo, but on the other side naona hizo buildings zinakaa ziko a little bit modern. So manzee, hapa weather imekubali 31, iko plus 31, my friend, unasikia ni kama uko Afrika. Sahii Sweden kidogo nini ishaanza kudunda, njeve ishaanza kuingia kidogo hivi, miti zianze kudunda, but hapa ni joto ajab. And then something that I noticed in Netherlands, wana nini sana, wanaendesha bike sana, baiskeli ni mingi kama kitu ingine. Duka za baiskeli zinafungwa mpaka saa 7. I don't know if these niggas are very confused. Duka za baiskeli zinafungwa mpaka sijui saa 10. Kitu funny, it was on a Thursday. Jana tumeenda out for the first time, hata nilikuwa shocked kwa sababu Stockholm kuenda a group of black guys kuingia club hakuna, haiwezekani unless it is an African club. Hizi club zingine mnaendaga hapo mnabaguliwa, unapata out of 10 people mmoja ama wawili ndio watakubalishwa kuingia, of which mmoja wenyu akikataliwa na nyinyi mko as a group, inabidi mjipee shughuli. Lakini hapa tuliingia, entry ilikuwa ni bure. If you want you can buy drinks. Mavakta hata hawana shughuli na wewe. Kidogo bado tukirudi home hapo watu wanavuta bangi openly like kwa barabara tu, kwa streets, unasikia tu mtu ako mbele yako amekiseti kinanuka tu yani. Manze, something else is that vile tulikuwa tuko wengi manze, tunapiga kelele, hakuna pali hata tuliitiwa polisi. Hata kwa ile hao tumespend the night juu watu wakulala, kuna wale walilala of course, lakini party mpaka ngware, wale wa luta wamepiga luta, hakuna mtu ameita masanse da, mpaka ninashindwa da, Stockholm tumefinywa sana nini hapa. Kuna vile nasikia majela zilifungwa kwa sababu hakuna crime rate ya crime imeenda chini mbaya. Na Stockholm sasa hivi vile kimenuka, kwanza nasikia in my area manze, in my hood nasikia walitupa kigrenade, na vile nilikuwa nikijua ni mtaa safi, mtaa mpya, nasikia walitupa kigrenade mpaka sasa hivi tunashindwa watu wetu wako safe kweli? But all in all we thank the Most High Jah. Fala fulani niko hapa Amsterdam. Leo jioni tunaenda place inaitwa The Hague. Tunaenda place inaitwa The Hague, huko ndo kuna hiyo tona, so I will be able to show you around. I'll be able to show you around The Hague. So jamaa, wacha nipige round nao watu, najaribu kuavoid hiyo mziki yao kwa sababu itafanya nini yangu iteremshwe chini. So jamaa, I'll keep updating you. Fala fulani, big up on yourself. So something else yenye nimenotice hapa, barabara za hapa kidogo naona ni ndogo kuliko barabara za Sweden, kwa sababu Sweden space ya bike na barabara ya gari yani zinakuwaga ni bigi sana. Jana usiku hapo manze, unapata mnatembea, unasikia jamaa amepita kando yako na baiskeli, alafu unaona they have a lot of bicycles hapa. Hata vile nilikuwa nikifikiria Sweden kuna mabike mingi, alafu bike mingi ni electric. Unasikia mtu amekupita hapo na baiskeli chua, alafu nasikia hapa kidogo hapa sijaona ni kama kuna wizi wa mabike kama Stockholm. Stockholm kuna wizi ya mabike mbaya. Umeacha bike yako kwa station, chances zako za kurudi uipate ziko low. Hapa nasikia fine ya bike Pata umeiba baiskeli utajua ujui, faini yake iko juu mbaya. So I don't know kama Sweden wako supposed kuintroduce hiyo kitu, lakini Sweden wako na nini ingine funny, ukinunua baiskeli unailipia insurance. Style ikiibiwa unaenda tu unachukua baiskeli ingine. Alafu something else yenye nimenotice, hii lugha yao hapa ina sound kama Kijerumani, alafu ina words zingine moja moja zinaenda kulingana na za Kiswidi. I don't know if they mean the same, but nime notice, I don't know, wakiongea ina sound funny, lakini kidogo ina sound ki Germany, wanaongea Dutch. Population ya Holland ni 17 million and comparing Holland to Sweden, Holland is a very small country. Population iko na 17 million. Crime rate hapa iko chini mbaya. Stockholm is a very big, I think it's the biggest country in Scandinavia or one of the biggest in Europe. Population ni 10 million. Crime huko sahii iko juu mbaya. Vijana huko wanapigana matoka mbaya. Magrenade mpaka nashindwa hizi magrenade zinaingiaje? Wanatoa wapi hizi access ya hizi magrenade? Sikuwa nikiexpect ati vitu kama hizo ziko Ulaya. But anyway, aluta continua. Saa hii tunaenda kwa beach. Nobody cares. The weather is fantastic. The boys are having fun. You can see them. Hii inaitwa reunion ya Putlu Boys, eh? Reunion ya Putlu Boys. Kuna mimi, kuna Mgaya na Kunya. Kunya amebaki huko. I will introduce him later. Hao wengine nafikiria tumekuja tu kupatana baadaye, but hiyo jeshi ilikuwa noma, moja amazing sana ya kuenda kutega. And then we have our friend from Tunisia. The best tu yetu like, eh? Even though tunaongea Kiswahili yeye ashikanishi, but vibe iko tu sawa, anapenda vako zetu, is comfortable with us, eh? Si Waarabu wote watiaji. Alafu hapo sijaona hata mti ya apple, na vile Sweden zinakuwaga mingi, a lot of apple trees. Unaenda tu unachuna ki apple trees, eh? Kidogo hizi apartment zao zinanikumbusha kama zinaenda kukaa kama za Hamburg. Apartment za Hamburg pia zilikuwa zinakaa hivi design. So jamaa, I'll keep you updated. Fala fulani hapa. It is amazing. I'm loving it, eh? Ona weather. I feel kama niko coast. Tumbo yangu ni six pack lakini ni vile haijagawanishwa. Fala fulani. Big up on yourself. Manze, keep on subscribing, comment, share. Ambia best yako kuna fala fulani yako hapa Europe manze, anatuonesha vile Mayolo iko. Alafu kai ukijua hata wewe unaweza shtukia umekuja hii Mayolo, kwa sababu mimi nakumbuka journey yangu ya kuja Mayolo nilianza kumeditate nikiwa pale mtaani. Niko veve yangu nimekaa tu kwa mawe. Veve yangu sana sana ilikuwa ni ya kumedi. Nimepiga veve veve veve, nimemedi tu nikiwa majuu, and guess what? My dream came true. Ndio mimi huyo living my life. Eh? What else? Eh? Manze. I'm very very grateful manze kwa life ninaishi jo mtu wangu. Give thanks to the Almighty. So jamaa, subscribe, subscribe, nijengeni hata nifike 20 road to hata sijafikisha thao. Tujengane ndo niweze kupiga hizi round kwa bidii. Even though quality yangu ya video I'm working on that. Don't worry guys. I will be better and I'm getting better day by day. So fala fulani, always believe in yourself no matter what you're going through. Hmm? Fala fulani ndio huyu ako hapa Mayolo, niko vacation Amsterdam. Nakumbuka my days as a garbage collector. Ha, it is amazing manze. Never stop believing jo jamaa. Never. Never ever doubt yourself no matter what you are going through. Utaamka tu hivi upate mambo imechange. As long as meditation yako iko positive, inawezekana. Very very possible. Nimesikia break hapo nikashindwa ni aje. So blow, love you guys.
Kitu funny tangu tukuje jana pale tu niliona makarao ni kwa airport, Schiphol Airport. Halafu si ati hata walikuwa wakisimamisha watu. That is the only time niliona makarao. Mpaka wa leo sijaona karao. Vile jana tulizunguka tupiga kelele. Wah, ni kama karao hawana kazi ya kufanya. Yaani hakuna crime rate hapa, iko chini. And something funny ni eti population ya hapa iko juu kuliko ya Sweden. Sweden tuko na only 10 million. Sweden iko na 10 million. Hapa kuna 17 million. Crime rate iko chini. Alafu hapa ukiingia kwa coffee shop ununue ngwai, inatoka ngwai imesanifiwa tayari, inatoka €3. Convert that into shillings. Not into shillings, into crowns. €3 inakuwa ni around 40 bob. It is a fair price to me, 40 bob kwa mtu wa kukiseti. Alafu kuna places zenye you are not supposed to smoke. So kuna hiyo map, kuna ile area unaweza nunua nguo yako utoke hapo tu kwa coffee shop na useti. Manze, nasikia tukiwa na freedom ingine ajabu, nasikia ni kama si kule tunakoga tumefungiwa deadly. Imagine a group of sai tuko wa sita. You can see my G's behind me, eh? Tuko wa sita, but Stockholm kwenda kwa club hivi, unless ni club ya Waafrika, hatuwezi ingia. Hawezi turuhusu tuingie hivyo club ya Waswidi, lazima watazingua wawili ama watatu. Lakini hapa manze, na feel tu kuna freedom ingine, but even though Sweden ina uzuri yake, ina uzuri yake, that is my second home, so siwezi complain. Sijui niseme nini, but I'm just trying to compare. I'm just trying to compare. So jamaa, yeah, fanya hiyo kitu, cheza kama wewe. So before I wind up my video, in Africa there is a saying that they say is actually like true, eh? Every car in front of you is a Toyota. Not every car, but most of the cars are Toyotas here in Amsterdam or Holland. Everyone in front of you is riding a bike. And according to the way I see, the bicycle passage is very small. And in Stockholm, like within the city, the roads are a little bit bigger. So there is a lot of bicycle passages here. So I don't know when to the drivers, like you really need, if you are driving a car, you really need to be careful, because somebody riding a bike might just cross the road. So you have to be very, very careful. And something else is that I've had a wonderful day. So kindly share, like, comment, and subscribe. So let me go refresh, take a shower. It has been a warm day. As you can see, I'm already sweating. So we're gonna let ahead to The Hague, of which I'm gonna keep recording there. For now, I have to charge my phone. So it has been amazing. So guys, big up on yourself. Just know it is very possible, no matter where you are. It is very possible for you to be in a position that you never expected. So Fala Flani inside Amsterdam, big up on yourself.